Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz na wakati wa mada kwanza umefika. Tunaongelea nini kaka?
Sasa hivi Daniel, tunaongelea mada inayosema tunapokaribia uchaguzi wa serikali za mitaa, je, viongozi waliopo madarakani wametimiza ahadi zao? Kwa hiyo tunataka kufahamu we mtaani kwenu, je, mwenyekiti wa serikali za mtaa wa mtaani kwenu ametimiza ahadi zake? Obviously aliahidi mengi, alisema atafanya mengi, atafanya hichi, atafanya hichi. Kwa hiyo tunataka kujua kutoka kwa wakazi wa mkoa wa Morogoro, wilaya ya Mvomero, kijiji cha Mzumbe.
Itamke vizuri, Mvomero.
Mvomero, Morogoro.
Morogoro. Dada, kwanza tufahamu kazi za watu wa wenyekiti wa mitaa na serikali wanaokuwa kwenye hii serikali ya mitaa. Wanafanya kazi gani?
Inabidi watetee maslahi ya watu wao, kuhakikisha ulinzi, ya
Ulinzi wa mtaa wao,
usafi katika maeneo.
Usafi wa maeneo ya mtaa wao.
Ndio.
Hiyo mbili. Dada, na wewe ukiwaza neno hili mwenyekiti wa serikali za mtaa, wajumbe wa nyumba kumi, madiwani, mwenyekiti wa kada na watu kama hao.
Kata.
Kata. Kuna kada pia.
Aha.
Pia hawa wana kazi ya kuangalia kwamba wageni wote ambao wanaingia katika mtaa, nani ni mgeni na wenyeji, na pia kuangalia wenyeji wa pale kama wote wanakuwa wapo ama ni nani ambaye ametoka na ni nani ambaye ameingia.
Mtaani kuhusu swala la usafi hauridhishi sana, ingawa usafi upo, lakini sio kama vile ambavyo inatakiwa iwepo. Pia na ahadi zao zote hazijafikiwa.
Fupi mtaa naoishi mimi, angalau mwenyekiti wa mtaa anajua majukumu yake. Mimi nashukuru kwa hilo. Ni kusafi, tunapata taarifa za wageni, tunapata taarifa mbalimbali hata za magonjwa ya milipuko. Mimi binafsi nashukuru kwa hilo.
Mtaani kwangu wamejitahidi kwa namna moja au nyingine kuanzisha ulinzi shirikishi ambao umezuia sana wimbi kubwa la watu ambao ni waizi na hata wadokozi wadogo wadogo wameweza kudhibitiwa,
Kwa hiyo brother, kwa mtazamo wako unafikiri wenyekiti wa serikali za mitaa zile ahadi walizokuwa wamezitoa wameshazitimiza?
Baadhi zinatimizwa na baadhi hazijatimizwa, kwa sababu kwa level ya mwenyekiti wa mtaa tunasema kwamba yeye ni msaidizi wa diwani. Sasa unaposema msaidizi wa diwani, kwa hiyo yeye anafanya kile ambacho diwani anafanya nini, anamwallocate yeye aweze kufanya. Kwa hiyo kwa wenyeviti wa mtaa kwa kweli wamejitahidi, sijui kwa maeneo mengine, lakini sehemu nayotoka wamejitahidi.
Kwa nini kuna hii mgao wa serikali kuu na serikali za mitaa? Kwa nini ilikuwa created? Kwa nini kuna hii distinction tofauti kati ya serikali kuu na serikali za mitaa? Lengo lilikuwa ni nini?
ili migawanyo ya kazi ipate kuwa mizuri zaidi, kwa sababu waliona labda sehemu moja ikiwa imewekewa yani resources nyingi au tuseme labda vitendea kazi vingi sana, vitashindwa wale sehemu nyingine kuweza kudhibitika katika hali nzuri. Kwa waliona wagawe kila sehemu wagaie rasilimali zake ili iweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri.
Dada, kinadharia amesema ni kitu kizuri kugawa nguvu ya serikali kuu na serikali hii ya mtaa, lakini wewe kama Mtanzania unadhani tumefanikiwa?
Mimi binafsi nadhani kwamba serikali za mtaa lazima wajaribu ili kuwezesha hili jambo, yani inabidi kwamba wajaribu ku emphasize kwamba kuwe na ushirikiano zaidi kati ya wana society, yani wanajamii, na wao, ili zoezi zima liweze kufanikishwa.
Wanajamii? Hebu tuzame ndani tusikilize Omari, alafu turudi na kuongea na Watanzania.
Kwa asilimia fulani ametekeleza, lakini kwa wingi zaidi haijatimia, kwa sababu ambazo zinasema kama hajatimia, kwa sababu alipopita kuomba kura kwa wananchi, ikiwa mwenyekiti na wajumbe wake watano, waliacha maneno pale kwenye maeneo wanazopita. Mkituchagua tutawatengenezea kama sehemu haina zahanati, tutawatafutia zahanati. Mkituchagua tutapigana mbunge na diwani kutafuta polisi, tutapata. Mkituchagua, wanatoa ahadi nyingi, na kwa mifano ambayo ipo wanatoa ahadi ambayo haitimii. Kitu ambacho kinachowafanya wanasahau kwamba ni kuelewa madaraka. Anapata nafasi kwa wanaona kwamba kile cheo alichopewa ni bora zaidi kushinda ule mtu aliyemchagua kumweka pale. Mwenyekiti wa serikali za mitaa ana kazi nyingi katika mtaa. Kazi ya kwanza ni kuwa yeye ndio mwenyekiti wa usalama wa eneo lake husika, na ndio mtu wa mwisho ambaye anatoa taarifa zote za mtaani kupeleka aidha kata au kupeleka kwa manispaa au kupeleka wapi, kwamba yeye ndio bosi wa mtaa mzima. Mwenyekiti wa serikali za mitaa ambao hawatimizi ahadi zao tunawalea sisi wanachama tawala. Mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo, nasema tunawalea.
Kwa sababu unaweza mtu akawa kabisa huyu ni mbovu, kwamba huyu ana matatizo kwenye mtaa na wananchi wake, lakini jina likienda kata kwa chama tawala, kata wakiona yule ni mtu wao, wakiona hata hawezi kumtoa, kumwandikia kwamba wananchi wako wamekuchoka, hawezi, watasema mwacheni amalize muda wake, tatoki. Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, itakuwa ni mwezi wa 10, tunaenda kwenye ubunge na udiwani huko, lakini naamini hawa wabovu hawa ndio tunaanza nao sasa hivi. Sio chama tawala, sio chama cha upinzani, sio nani. Tunakufuatilia rekodi yako. Kama wewe ni mbovu hatukuhitaji. Sio lazima elimu yako. Hata kuna mtu mwingine anajua anaongoza hana elimu. Kuna watu wako na mimi naamini kuna watu wapo hawana elimu. Ila mtu ana upeo. Na uongozi sio elimu. Uongozi ni upeo wa kuweza kukaa kuongea na mtu ukamconvince akakuelewa. Mkubwa uishi naye vipi? Mdogo uishi naye vipi? Muuni uende naye vipi? Kwa sababu kuna wengine wauni, mateja na watu na waachia nani? Sio watu wa kwetu. Lakini jinsi gani ya kuweza kukaa kuongea naye kumconvince akakuelewa, ule ndio uongozi. Uongozi kuvaa suti babani mimi kiongozi, huo sio uongozi.
Tumerudi, tunataka kumuona kijana nani huyu?
Anaitwa Omari Hassan, yeye ni mjumbe wa nyumba kumi kumi, lakini pia anawania uwenyekiti wa serikali za mitaa mwaka huu Oktoba tarehe 25.
Kwa hiyo uchaguzi ujao ni tarehe 25 Oktoba mwaka huu.
Oktoba tarehe 25, yes. Sasa tumerudi. Unafikiri kitu gani kifanyike tuweze kuchagua mwenyekiti wa serikali za mitaa ambaye atatutimizia malengo yetu?
Kwamba tusichague mtu kutokana na chama, tuchague mtu tukiamini kwamba anaweza, tunamjua. Tusibase kwamba mimi ni CCM, huyu mtu inabidi nimchague kwa sababu ni mwanachama mwenzangu. Hapana, inabidi tuangalie huyu mtu anaweza, tusichague kutokana na chama.
Kazi hapo kidogo kwangu mimi naona ni kuweka sawa wenyewe kwanza kwa kuwarekebisha pindi makosa atakapotokea, kwa sababu ukishatoa tofauti ya chama na chama kazi itaenda, lakini kama patakuwa na usawa katika vyama viwili kazi bado hazitokwenda, kwa sababu watakuwa katika ule washauzoea ule umimi na uwizi. Lakini hapo kwa namna moja au nyingine naamini kama tutaweka sawa wenyewe kazi zitaenda.
Brother, nyuma suluhisho.
Kwamba sisi wenyewe wananchi tuwe tuna uwezo wa kuwajibisha wale viongozi pale tunapoona wamekosea, kwa sababu ukitaka kuangalia kuna baraza la nidhamu ndani ya kwenye nini, kwenye kiti ndani ya level ya kata ile kunakuwa na baraza la nidhamu, lakini sasa hii inakuwa ngumu pale ambapo baraza tu lenyewe linakuwa limewekwa pale kwa sababu ya watu fulani. Kwa hiyo suluhisho kubwa ni inabaki kwa wananchi wenyewe.
Kwamba wale ambao kule wanapowajibika kule ndio kuwekwe sawa, wale viongozi wa mitaa ndio wawe sawa, kwa sababu wale ndio wanatoa amri, fanya hivi ya fanya hivi, fanya hivi, ushafahamu.
Madiwani yani.
Na wale viongozi wenyewe sisi Zanzibar tunaita masheha, sheha wale wenyewe pia sheha ya ushafahamu ya.
Sheha. Sio shehe. Sheha, lazima tuelewe tofauti. Ha?
Sasa wale wanakuwa mara nyingi wanachaguliwa kwa mtu anajulikana kama huyu anakubalika na hao wananchi, sio kwamba chama fulani kinamkubali. Ushafahamu
Na elimu lazima awe profesa.
ya mara nyingi wanakuwa elimu zao sio nzuri, lakini ni watu ambao wanakubalika kwa kiongozi yani.
Safi. Suluhisho brother.
Mimi suluhisho naona ni kuwepo na sheria na watu waache ule uchama, yani uache ule uchama kama CCM, kwa sababu labda kiongozi anayegombea labda ni CCM ndo tumchague, huo tuuache. Alafu sasa kuwe na hizo sheria ambazo zitakuwa zinafanyiwa kazi kuendana na maoni ya wananchi, wanamkubali au hamkubali, anaweza katolewa.
Tujaribu kuepuka watu ambao wanatumia rushwa kuingia madarakani. Nafikiri kwa ipo sana, ipo sana.
Kuna rushwa hata kwenye level hii ndogo ya serikali inatolewa vipi?
Nafikiri watu wanatoa rushwa, hata wali watu wanapika mtaani wali wanakula, fulani mzuri bwana ataweza kutusaidia, tunaona katufanyia moja mbili tumekula wali. Tena huko katika level za chini tunakuta kabisa tunasema watu wengi hawajapata elimu ya kutosha. Kwa hiyo unakuta akipewa hata wali, akipewa maandazi anakuwa anaridhika kabisa, anamwona fulani ni mzuri.
Tumefika mwisho wa mada kwanza na tumeona kwamba hili swala ni kubwa kuliko tunavyodhani na wale viongozi ambao watakuwa nasi kwa miaka 5 ijayo. Kwa hiyo Oktoba 25 mnapochagua, msiangalie chama, msiangalie sijui ukubwa wa kitambi, usikubali wali na hizo maandazi ya rushwa yanayotolewa. Tuangalie watu ambao ni watumishi moyoni, tusiangalie hata wakati mwingine elimu, tuangalie watu wanaojali jamii, wenye hekima kubwa sana na ambao wana nia kubadilisha maisha ya ambao ni watu wachache sana katika Tanzania leo.
Mimi ninachoweza kushauri wananchi, jamii ambayo tutaenda kwenye uchaguzi wa kuchagua wenyekiti wetu wa serikali za mitaa, wananchi tusikubali kuburuzwa, kwa sababu kama huyu mwenyekiti alikuwepo miaka 5 iliyopita na aliahidi vitu vingi, akatoa sababu, oh, sikufanya hivi, sikufanya hivi, lakini miaka ijayo nitafanya hivi na hivi. Mwacheni, mchagueni mtu mpya.
Tujaribu kurisk, unaona, kucheza kamari. Huyu tumwache, tumchukue huyu mgeni, tuone naye huyu atatuletea nini kwenye sahani.
Na pia kuwe na njia, nadhani kuna njia za kuwaondoa kama hawatimizi ahadi zao. Lazima kuna njia mechanics za kuwaondoa. Kwa hiyo usiogope kwamba kujaribu, akizingua miaka 2, pigeni kura ya mtaa, inapitishwa, mnapelekwa diwani na njia zingine, anatolewa. Mapumziko mafupi, tukirudi tutaipata mada ya pili.